Andika pointi hii: shirikiana vizuri na wale wanaoshirikiana na wewe. Unajua kama wewe unafanya biashara, ni vizuri sana kushirikiana vizuri na wale ambao wanakusaidia wewe katika biashara, kwa sababu wale watu wana mchango mkubwa sana wa kusababisha wewe uweze kupiga hatua kila wakati. Lakini pia kama wewe umepata mtu ambaye anafanya kazi katika nyumba yako, shirikiana naye vizuri katika maisha yako, kwa sababu yeye sio kwamba huo mshahara ambao unamlipa wewe ni mkubwa sana, sio kwamba hana shughuli nyingine ya kufanya, lakini ni mtu ambaye amechagua kufanya kazi nayo. Sasa unakuta kuna baadhi ya watu wanawasema vibaya wale watu wanaoshirikiana na wao, kama labda mtu anauza kwenye duka lake, anamsema vibaya, anamtukana, anamsimanga, lakini ukija ukiangalia mshahara ambao anamlipa, anamlipa mshahara ambao ni mdogo kabisa, ni mshahara ambao haupo. Unakuta mtu analipwa chini ya 500,000, alafu unamsimanga, unamtukana, unamsema vibaya, lakini ukija ukiangalia mshahara ambao unamlipa na kazi ambayo anafanya, kazi anayofanya ni kubwa kuliko huo mshahara ambao wewe unamlipa. Kwa hiyo kitu cha msingi na kitu cha muhimu ni kwamba wakati mwingine hata kama amekosea, sio lazima uanze kumdhalilisha mbele za watu, kumdhalilisha mbele za watoto, unamdhalilisha mbele ya majirani, sio kitu kizuri. Lakini ni vizuri tu kama amekosea, wakati mwingine unakaa naye, unamuelekeza kwa lugha ya upendo, unamuelekeza tu vizuri. Watu huwa wanaelewa, yaani unajua mtu anaelewa sana anapokuwa anaelekezwa kwa upendo kuliko kumwelekeza kwa hasira. Kwa hiyo ni vizuri sana kushirikiana vizuri na wale watu waliokuzunguka. Kumbuka kuwa wale watu waliokuzunguka wana mchango mkubwa wa kusababisha wewe uweze kupata mafanikio, wana mchango mkubwa sana wa kusababisha wewe uishi maisha furaha na amani, na pia watamani kufanya kazi na wewe siku zote na nyakati zote. Shirikiana vizuri na wale waliokuzunguka na wale wanaoshirikiana na wewe.